Chimle, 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 chimle. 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 Chimle, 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 chimle.
Hallelujah, chimle, chimle, Jehovah chimle, ezi chimle, aga maturu mama. Hallelujah, chimle, chimle, Jehovah chimle, ezi chimle, aga maturu mama.
Hallelujah, chimle, Jehovah chimle, ezi chimle,
aga maturu mama.
Hallelujah, chimle, Jehovah chimle, ezi chimle,
aga maturu mama. Mama, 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 chimo, mama, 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 aga maturu mama. Mama, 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 chimo, mama, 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 aga maturu mama. Hallelujah, chimle, Jehovah chimle, ezi chimle, aga maturu mama. Hallelujah, chimle, Jehovah chimle, ezi chimle, aga maturu mama. Ewo niile, ibu, aga maturu mama. Ewo niile, ibu, aga maturu mama. Ibu balala, aga maturu mama. Ibu balala, aga maturu mama. Hallelujah, chimle, Jehovah chimle, ezi chimle, aga maturu mama. Hallelujah, chimle, Jehovah chimle, ezi chimle, aga maturu mama. Chimile, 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 aga maturu mama. Chimile, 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 aga maturu mama. Chimile, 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 aga maturu mama. Chimile, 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 aga maturu mama. Chimile, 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 aga maturu mama. Chimile, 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 aga maturu mama. Chimile, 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 aga maturu mama. Chimile, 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 aga maturu mama. Mama, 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 chimo, mama, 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 aga maturu mama. Mama, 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 chimo, mama, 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 aga maturu mama. Chimile, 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 aga maturu mama.
Aga m atụrụ gị mama. Chimile, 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 aga m atụrụ gị mama. Mama, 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 chimo, mama, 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 aga m atụrụ gị mama. Mama, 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 chimo, mama, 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 aga m atụrụ gị mama, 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 mama.
I depended on my own understanding. Couldn't let you have your way
in me.
So please, please have your way.
Have your way. Have your way.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu.
Yetu Bwana,
kama tunavyo wasamehe
waliotukosea.
Utupe 67. Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, amenifurahisha zaidi.
Ongeza vigelegele kwa Yesu. Anipenda,
Anipenda Yesu Mwokozi, anipenda,
anipenda, yeah.
anipenda, anipenda Yesu Mwokozi,
Anipenda, anipenda, anipenda.
anipenda,
Mwambie Yesu anipenda. Shekatarabo.
anipenda Yesu Mwokozi,
Yeah. Anipenda jana na leo, hajawahi kuniacha.
anipenda,
Shekatarabo satariedea.
anipenda Yesu Mwokozi,
Anipenda.
anipenda kweli.
Katarabo. I love you Jesus. Hallelujah. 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 Anipenda.
Anipenda Yesu Mwokozi, anipenda, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi,
Anipenda.
anipenda kweli.
Asante sana. Naomba uketi. Keti sasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo tena ametuongezea hatua kwenye maisha na siku zetu. Na tukuzwe Mungu aliyekulinda, aliyekusaidia, aliyekuepusha na usiyoyajua na kukufikisha pia siku ya leo. Inafaa sana kumwabudu kwa roho na kweli, wala sio kwa utaratibu na kwa mazoea ya kuwepo tu kanisani. Inafaa kumheshimu kwa ndani. Kwake yeye tunapokea visivyonunuliwa kwa fedha wala kwa dhahabu. Pe makofi ya asante. Na jambo la pili, sitatumia muda mrefu na nitapita kwingi ambako nilishapita kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, hawakufuatilia, kwa sababu sitamani mtu mmoja abaki nyuma juu ya ninachofundisha. Sema mtu ni roho, mtu ana nafsi, mtu ana mwili. Nikasema dhambi ni vita juu ya mtu. Dhambi ni vita juu ya mtu, na ni vita juu ya mtu kwa maana ya kwamba dhambi inamtenga mtu na Mungu. Dhambi ni uasi. Biblia inasema dhambi ni uasi. Huwezi kuasi jeshini ukabaki jeshini. Ukiasi unaondolewa. Adamu alipoasi kwenye bustani ya Edeni hakubaki mle ndani, na Mungu akaweka fensi ya moto asije akarudi mle. Kwa nini ameasi? Ile fensi inamaanisha kutengwa na Mungu. Dhambi ni kutengwa na Mungu.
Na kule kutengwa na Mungu ndiko kunakoitwa mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Nimesema nini kanisa? Kwa sauti kubwa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Neno mauti linamhusu mtu, ni roho. Lakini jambo la pili nikasema juu ya hiyo hiyo, mtu ana nafsi inabeba hisia zake, inabeba nia, dhamiri, utashi, kiwango cha ufahamu wa ndani, picha ya ndani ya mtu inakaa katika nafsi yake. A vision in a person is actually imbued in a person's soul. And what is it? They will tell you it's an intuitive foresight. So intuition radiates from someone's soul. Hiyo ni nafsi ya mtu. Nikasema dhambi inapokuwepo, nimesema nini kanisa? Mauti inakuwepo, lakini ni juu ya mtu. Cha pili kinachotokea, nafsi ya mtu inaingia kwenye vifungo. Vifungo ni kuishi chini ya kiwango cha ahadi, makusudi, mawazo, nia ya Mungu juu yako. Maisha ya mtu yanakuwa reduced to a decimal fraction. Mtu kuanzia kuzaliwa mpaka siku anakufa anaishi kwa vitu vidogo kama kununua gari, kujenga nyumba, kupata ada, vitu very very petty. Na sio kwamba anafanikiwa na kushindwa, anashindwa na watoto wanarudi nyumbani. Mtu anaitwa mtoto wa Mungu. Shida iko wapi hapo? Shida iko hapa. Dhambi ilipoingia katika mtu, kwa maana ya uhusiano wa mtu na Mungu uliingia doa. Mtu alipohalifu sheria na amri na hukumu za Mungu, nafsi ikaingia kwenye vifungo. Bahati mbaya, kwa sababu ya kutokuwepo maarifa ya kutosha, mtu anatubu dhambi, anamalizana na Mungu na anapata amani. Anasahau ile dhambi ilikuwa na collateral damage. Anasahau nafsi yake inahitaji kukombolewa. Kwa hiyo nikasema ikiwepo dhambi, inakuwepo mauti, lazima awepo Mwokozi. Lakini ujue haviishi pale. Lazima urudi kwa Mwokozi katika ofisi ya pili ya kwake inayoitwa ya mkombozi, aikomboe nafsi. Na lazima utoke hapo uje kwenye ofisi ya tatu akuponye. Kwa hiyo Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mkombozi, Yesu ni mponyaji. Hivi vitu vinatofautiana kimoja na kingine in essence. Understand? Say yeah. Jambo la pili nikasema, kwa hiyo ukiacha kwamba katika nafsi yako kuna chumba kinaitwa moyo na ni mahali pa ibada, Na nikaeleza mambo gani yanatokea hapo. Nikasema hapo Mungu anaabudiwa. Nikasema hapo neno lolote linawahigi kwenda kukaa. Kwa nini? Kwa kuwa moyo kama makao ya Mungu, moyo ni makao ya neno, kwa kuwa Mungu ni neno. Lakini nikasema kwa sababu ni habari ya ibada ndio iko hapo, hapawezi kuwa na kumcha Mungu isiwepo akili. Kwa hiyo akili inazaliwa hapo. Kwa hiyo akili ipo katika moyo. Hapawezi kuwa na akili pasiwepo uwezo wa kujua majira na nyakati, because that is what akili does in the nutshell. Hiyo ni habari ya moyo wa mtu inavyo relate na nafsi yake. Lakini baadaye jambo la tatu, la ngapi sasa? Jambo la ngapi? Jambo la tatu nikasema maneno haya kwamba sasa pamoja na kwamba mimi na nafsi yangu tunaishi humu ndani, lakini kwa kweli mimi na nafsi yangu tunaishi katika ulimwengu wa roho. Mwili wangu naishi kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kwa hakika nafsi ya mtu na mtu mwenyewe hawaishi katika ulimwengu wa mwili. Jambo la pili nilokuwa na nimeanza kulisema ni kwamba la kwanza lilikuwa na 1, 2, 3. Sasa niko kwenye jambo la pili. Jambo la pili nililoanza kufundisha ni kwamba kuna kitu kinachoitwa ulimwengu wa roho. Nimesemaje? Ni kitu cha ajabu sana, na kwa bahati mbaya ukitaka kukielewa kwa kutumia mfumo wa kichwa cha kwako, mfumo wa ufahamu, hutaweza. Nikikwambia kwamba wewe na nafsi yako mnaishi kwenye ulimwengu wa roho, wakati huo huo nimetangulia kukwambia kwamba wewe na nafsi yako mnaishi kwenye mwili wako, na mwili wako ndio huu huko huku hapa tulipo, tuko mwilini. Hata unaelewa kitu? Nimesema wewe na nafsi yako as such, ijapokuwa levels zinatofautiana, ila mnaishi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa ulimwengu wa roho, na kama kuna ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu wa mwili. Hapa tulipo saa hii tuko kwenye ulimwengu wa mwili. Hiyo simeshika. Lakini nikasema kabla hatujawepo kwenye ulimwengu wa mwili, ni lazima tutangulie kuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Ukiingia ibadani namna hii haiwezekani. Tuko wote hapa, hakuna mtu ameonyeshwa hii ibada. Ameonyeshwa kila kitu, na ambacho kitatokea hakijatokea saa hii. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu huanza kwanza kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho hakijaja kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo Biblia, daktari, kwa hiyo Biblia inafundisha, inashauri, inaelekeza, inaamuru kwamba wale walio wa upande wa Bwana hawaruhusiwi kabisa, wamekatazwa na wamezuiwa kufocus kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa nini? Ni sawasawa na kwenda kujiandikisha sekondari kabla hujamaliza primary. And it cannot work, you know it. Eka hapo Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Ili nianze faster faster. Wakorinto wa pili 4:18. Tusome wote, hajaweka. Ukishatoka hapo kwenye kitabu cha Ayubu, Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18, tusome wote kwa pamoja, kila mtu kwenye Biblia yake. 1, 2, 3, soma. Msomi bwana, acheni hizo. Nimesema watu wote, watu wote. Haya, fungua Biblia yako na kusubiria. Hata kwenye simu fungua. Tusome Biblia. 1, 2, 3, soma. Kwa hiyo kumbe kwenye maisha haya kuna vinavyoonekana na visivyoonekana. Haleluya. Vinavyoonekana ni vya muda, visivyoonekana ni vya kudumu. Vinavyoonekana ndio ulimwengu wa mwili, visivyoonekana ambavyo lakini ndio vya kudumu na ndio halisi, ndio vinavyoitwa ulimwengu wa roho. Hiyo si imeeleweka? Lakini sisi enzi zetu kupiga picha ilikuwa ni a profession. Kuna mtu alikuwa anakuwa ameajiriwa kijijini, sio ameajiriwa, amejiajiri kijijini, mpiga picha ni yeye tu, na akipita lazima atawapiga picha. Akishawapiga picha anaenda kusafisha. Akitoka kusafisha anawapa picha zenu, anawapa na negative. Alafu watu wanasemaga mimi sitaki negative, anachukua nini? Picha. Si kuna watu mnaonielewa? Lakini unamwona huyo haelewi, yaani haelewi hii habari. Haelewi kwamba majuzi tu hapa, hata sio siku nyingi, picha inapigwa kwa kamera, sio simu, kamera. Alafu kule kwenye kamera kunakuwa na kitu kinaitwa mkanda. Ni mkanda au? Mkanda. Alafu ule mkanda ukishajaa unauchukua unaurudisha kwenye chupa yake, ndio unapeleka kule wanakosafisha picha, kunaitwa studio. Huyo haelewi huyo. Kule studio wanauosha, ndio unapewa picha karatasi, picha hard copy, lakini unaletewa na negative. Ile negative, sikiliza, ile negative ni ya maana kuliko picha. Kwa sababu ile negative unaweza ukarudia kuiosha tena na kuosha tena na kuosha tena na kuosha tena, kuzalisha picha zingine zile zikiharibika. Lakini watu walikuwa wanakataaga negative, anasema mimi sitaki negative, nipe tu picha zangu. Sasa chukua ile picha, ni ulimwengu wa mwili, ile negative ni ulimwengu wa roho. Ni negative ndio inayozaa picha. Bila negative hakuna picha. Na hapo anasema msiangalie vinavyoonekana ni vya muda, kwa sababu ile picha iliyooshwa kule studio ikazaliwa, ikiingia maji inaharibika. Kama negative ipo utairudisha, wanakusafishia nyingine. They produce a new one for you. Kwa hiyo I thought this relates so much with what I'm teaching you, except for this generation which understands nothing in terms of that, of course. Hallelujah. Sasa nilikuwa nakupa picha ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Umeshaipata? Sasa nikasema huo ulimwengu wa roho ndiyo nyumbani kwa nafsi yako. Inaishi ndani ya ulimwengu wa nini? Kanisa zima inaishi ndani ya ulimwengu wa nini? Wa roho. Ilikuwa ni jambo la pili nimeanza kufundisha.
Jambo la pili nimesema kuna ulimwengu wa nini? Wa roho, na kuna ulimwengu wa mwili. Ila ulimwengu wa roho ndio unaozaa ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni kama negative inayozaa picha hard copy, karatasi. Ile picha ukiharibu, kama ile negative unayo, unaweza kwenda kuzalisha zingine. Kwa hiyo inamaanisha, nisikilize wewe, kwa hiyo inamaanisha maisha yako haya ya sahihi tuko hapa ni zao la maisha yako yale yasiyoonekana, ile hayapo. Kama yasingekuwepo, yanayoonekana yasingekuwepo. Kila unapoona kinachoonekana kinaonekana, kuna kisichoonekana kimetangulia kuwepo. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18 inasemaje? Tusiviangalie vinavyoonekana ni vya muda, badala yake tuviangalie visivyoonekana, hivyo ni vya milele. Naelezea hapo alafu nitakuwa nimemaliza. Jumapili iliyopita nikasema kwa kuwa ni ulimwengu wa roho uzaao ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo inamaanisha vyovyote ulivyo, unavyojiona, unavyoonekana, unavyojielewa, unavyoeleweka, iwe umefanikiwa au hujafanikiwa, iwe ulikuwa umefanikiwa umefilisika, iwe ulikuwa maskini umetajirika, iwe ulikuwa wa kwanza darasani saa hii ni wa mwisho, iwe ulikuwa wa mwisho saa hii ni wa kwanza, hayo hayatokei nje kabla hayajatokea ndani. Kwa hiyo unapoona mambo hayaendi unavyotamani yaende, huendi kufanya mkesha wa kuweka miguu kwenye maji ili usome usiku kucha. Unaenda kwenye ulimwengu wa roho, unakwenda kuongea nao, unauambia register, register this in you. Andika kumbukumbu hii katika wewe. Na kalamu ya kuandikia siku zote ni damu ya Yesu. Unaandika nini? Kwamba mimi mwanafunzi Wilbrod Samuel Mastai nitakuwa wa kwanza, nitapata A. Ni lazima A uiandike kule ndani. Ukishamaliza kuandika kule ndani, ndio uje uweke miguu kwenye maji kuitafuta huku nje. Eliya aliiona mvua kwenye ulimwengu wa roho, akamwambia mfalme, hii mvua ni kubwa, itakuua. Mfalme alipoondoka, Eliya akaenda kuileta ile mvua itoke kule ndani kuja huku nje. Biblia inaposema msiangalie vinavyoonekana, inamaanisha focus yako primarily, moyo wako, mipango yako ianzie kule kabla ya huku. Ikianzia huku inakuwa Januari, inakuwa Disemba, mwaka umeisha. Inakuwa Januari, inakuwa Disemba, mwaka umeisha. Inakuwa Januari, inakuwa Disemba, mwaka umeisha. Ulikuwa kijana, sasa umechakaa, huna kitu. Shida yako sio kwamba huwezi, sio kwamba huna nia, sio kwamba huna malengo. Shida yako ni kukosea utaratibu. Utaratibu Ni kushughulika na ndani, nje baadaye. Wanaelewa? Wanaelewa? Nikasema kwamba iwe iweje, namalizia, inakuwa kuwaje? Biashara ni ile ile, mahali ni pale pale, utaratibu wa kuifanya ni ule ule, lakini jana wateja wanapanga foleni kwako, leo hakuna hata mmoja, na huna ulichobadilisha. Hujabadilisha bidhaa, hujabadilisha ubora, hujabadilisha namna ya kuifanya ile biashara, hujabadilisha wafanyakazi ni wale wale, hujabadilisha pa kufanyia ni pale pale, huna ulichobadilisha. Inakuwa kuwaje? Jana walikuwa wanapanga foleni kusubiriana, leo hakuna hata mmoja anakanyaga hapo kwako. Katika mwili, nisikilize, katika mwili hakuna kilichobadilika isipokuwa watu hawaji. Kilichobadilika ni hiki hapa. Huu ulimwengu wa roho unaoitwa halisi, unaoitwa usioonekana. Nasema kwamba sifa kubwa ya ulimwengu wa roho ni kwamba unanajisika, is corruptible. You can be corrupted. Kuna vitu kikisha kuwepo hapo huna cha kukifanya, kipo intact. Ulimwengu wa roho ni sensitive, fragile, ni rahisi sana kuvuruga. Usisahau, ukishavurugika wenyewe na ulimwengu wa kwako wa mwili utavurugika. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa mwili ni zao la ulimwengu wa roho. Inaeleweka hapo? Sasa wanaofahamu kanuni za kiroho hawawezi kukuacha salama. Wanaofahamu kanuni za kiroho hawawezi kukuacha salama. Nachofanya hapa ni kukufundisha kanuni. Some things are things of principles. Whether you believe or not, like it or not, but they stand to be what they are because they are what they are. Ni vitu vya kikanuni. Iweje leo uko hapa, we ni boss, unapigiwa makofi na kila mtu, mpaka rais anasema, anakutolea mfano. Siku mbili tatu, kila mtu hakujui, kila mtu hataki kukuona. Hata ambaye jana alikuwa anasema mtu si ndiye huyu, iweje leo anasema huyu katokea wapi? Havitokei kwenye maisha? Trust me, vinatokea tena kwa Wakristo zaidi kuliko kwa wasio Wakristo. Usipoulinda sasa ulimwengu wa roho ukiwa corrupted, ukinajisiwa, muhanga anakuwa nafsi yako, kwa sababu nafsi yako ndio inaishi kwenye huo ulimwengu wa roho. Ikisha kuwa muhanga yenyewe, mwili wako utakuwa muhanga namba 2. Why? Kwa sababu kila kilichoko ndani ndio kinachozaliwa kuja wapi? Nje. Hiyo si imeeleweka? Nisogee hapo. Nasogea, naelekea kwenye kumalizia. Kwa hiyo sasa, the question is, tufanye nini au nifanye nini? Si ndio? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So, ngoja namalizia. Nasema nafsi ni muhanga wa uharibifu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini nafsi ikisha kuwa muhanga, kwa maana ya kwamba wenyewe umenajisiwa, mwilini utakachovuna ni kile ambacho sasa kipo. Tena nikasema ashukuriwe Mungu aliweka a safety valve. Mungu aliweka kanuni kwamba ndoto zitakupa picha ya ndani kwako kukoje. Always ndoto will give you some Glimpse of what is in there. Ili sasa uache kulala, utalala kaburini. Shida, ulimwengu wa roho umebakwa ukabakika na haujabakuliwa. Alafu mwenye ulimwengu wake wa roho analala nyumbani, analala kwenye hicho kibarua cha kuungaunga, analala mpaka kanisani. Saa hii amelala. Haleluya. Unajua kuna watu walienda kwenye semina maombi Dodoma. Alafu asubuhi ya leo alikuja mmoja, wameagizwa. Ambia mtakaporudi kule fanyeni maombi kwa ajili ya nchi, ni sawa. Huyo mtumishi wa Mungu kaagiza, ni sawa. Maombi kwa ajili ya nchi, sawa. Fanyeni maombi kwa ajili ya kanisa, ni sawa. Fanyeni maombi kwa ajili ya watu wa Mungu. Uchumi wa watu wa Mungu umepigwa. Unapigwaje? Unapigwaje? Nenda kaangalie wanaopoteza kazi, wanaonyimwa promotion, wanaofilisika kwenye biashara. Do some research. You see, some things calls for some research really. Alafu najiuliza kwa nini ni kanisani? Si niliwaambia ukikaa hivi hivi na shetani hana shida na wewe. Ni kama nyoka ameingia ndani, anapanda kitandani kwako. Kumbe wewe umelala umejifunika shuka, na yeye anafurahia lile joto. Muda wote umekaa umetulia, na yeye ametulia. Ukigeuka, vita inaanzia hapo. Hata siafu wanaweza kutengeneza na barabara yao. Geuka uone. Kwa ukiuliza kwa nini kanisani? Kanisani ndio kugeuka kunapokuwepo. Kwa sababu kanisani Mungu ameweka damu ya Yesu. Kazi ya damu ya Yesu ni kwenda kuvuruga kule kwenye ulimwengu wa roho. Sasa unajua humu humu kanisani, humu humu kwenye palipo na damu ya Yesu. Lakini kuna watu wanalala na nyoka kwa amani. Januari mpaka Disemba, asubuhi mpaka jioni, tangu amezaliwa mpaka leo. Alikuwa Sunday school, baadaye akawa kwaya ya vijana, saa hii kwaya kuu. Analala, yuko salama. Ukimwambia vita vya kiroho, anasema hivi ndio kitu gani? Yaani ha connect, hawezi kuresonate na hiyo. Hajageuka. Geuka uone kama hao siafu watakuacha. Watakapokukimbiza ndio utajua kumbe ulimwengu wako wa roho hauko timamu. Sasa unaokuja katikati ya wiki baada ya mafundisho na kuelekeza nenda omba hivi, wamekwenda wamepigwa misukosuko, wengine wanaacha kuomba. Wanasema hapana, mbona ukiomba inakuwa ngumu kuliko kama hujaomba. Hata ukiacha kuomba, lakini si unajua unalala na nyoka. Ni bora ugangamale, upambane naye mpaka umalizane naye, ni bora. Sasa unakuta tukitoka kushiriki chakula cha Bwana, ndio siku hiyo mtu anaenda kulishwa vyakula vya kuzimu. Akiamka asubuhi ameshiba, anaomba maji ya baridi. Asubuhi saa 12 na maji ya baridi. Anashushia au sio tu, kuna mwingine vinabaki mdomoni, anapiga mswaki, anatoa mabaki, kalishwa usiku. Shida kushiriki tu chakula cha Bwana. Tukisema kushiriki hataki tena. Shiriki tena, wewe ndio uombe ushiriki kila siku jioni. Ikiwezekana hata asubuhi kabla ya kwenda kazini unapita unashiriki, jioni kabla ya kwenda kulala unapita unashiriki. Wakikulisha na huku unakula, na wao wanalisha, na wao na wewe unakula, na wao wanalisha, mmoja wenu atachoka. Lakini atakayechoka ni wao. Kwa sababu kitu damu ya Yesu inafanya ni kuuponya ulimwengu wa roho wa mtu. Ukishapona, aina ya ndoto unazoota zinabadilika. Aina ya maisha, jamani, maisha hayapaswi kuwa kitu kigumu kama yalivyo.
Maisha ni magumu kiasi kwamba mtu anaingia kanisani kwa Mungu wake, ana hela mfukoni, hawezi kutoa sadaka, hawezi. Maana ni hasara kutoa, yani kutoa itoke hivi ni vita. Shida yote ni namna ambavyo ulimwengu wa roho, mahali nafsi ya huyu mtu inaishi, pamenajisiwa kiasi kwamba kushika shilingi 10,000 namna hii kwenye maisha ni kitu kigumu, hakina mfano wake. Haipaswi kuwa hivyo. Lakini ili isiwe hivyo, nisikilize, ili isiwe hivyo, Wakorinto wa pili 4:18, msishughulike na vinavyoonekana, shughulika na visivyoonekana. Msishughulike na picha, shughulika na negative. Hivyo naelewa. Sasa unajua, you just simply go through some indomitable vicious circle. Hivi unazunguka tu hapo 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 hapo. Lakini usisahau mwili wa nje unachakaa. Kuna vitu leo unakimbizana, kesho hutaweza kukimbizana tena. Kwa hiyo kuna vitu lazima vitokee leo kwa ajili ya kesho. Lakini ili vitokee leo, kuna vitu lazima vijue. Havitokei nje, vinatokea wapi? Ndani, alafu vinazaliwa nje. Kuna kusababisha. Husababishi nje, unasababishia ndani. Namna. Nimesema nini? Namna. Namna ya kulinda ulimwengu wako wa roho usinajisiwe. Ni mambo mawili: dhambi na kujitenga nayo. Lakini ibada, naongelea namna. Huwezi, sikiliza people jamani, Mungu hayuko hivyo. Huwezi kuporomoka bila kuporomoshwa. Kwa nini kitu inakuwa ngumu kuelewa? Haiwezekani leo unaheshimiwa, kesho umeshushwa chini kama kiatu upande wa chini. Haiwezekani. Ikitokea hivyo, haijatokea kwa bahati mbaya. Mungu haiko hivyo. Mungu ni mwaminifu. Mungu si mdhalilishaji. Kwa sababu hiyo ni kudhalilishwa. When you are up there and then you are pulled down to the ground, reduced to irrelevance, that mission has some thrust behind it, not God. Na nimesema kwamba namna ya kufanya adjustment, namna ya kufanya urejesho. Kinachorejeshwa ni kile Mungu alichoamuru. Unajisi unapotokea, unalenga kufanya ulimwengu wako wa roho uwe tasa kukuzalia yale Mungu aliyoyaamuru kwa ajili yako. Namna ya kurekebisha, yani saa iliyopelekwa kinyume nyume, si lazima uirudishie sasa. Kwa mimi nikairudishia, alafu nikamwambia kamrudishie aliyekupa. Restoration. Namna ya kurestore ulimwengu wako wa roho. Nimesema jambo la kwanza, utakatifu. Like it or not, you cannot skip that. Jambo la pili, ibada. Ibada. Nimesema hivi, kuna watu huwa hawacompromise ibada. Yaani kuna mmoja nilimkuta amelala hivi hivi, nikamkoromea. Kwa nini ulale ibadani?
Akaniambia nimetoka kwenye harusi saa 9. Saa 12 ameshaingia kanisani. Wakati yani kwa mtu kama huyo ibada ni sheria isiyogoshiwa. It is a principle undiluted. Kwa sababu kama mtu ameingia nyumbani saa 9, ina maana saa 10 alioga, alibadilisha nguo, saa 11 ameanza safari, saa 12 alikuwa ameshaingia. Ikabidi nimwambie basi we lala. Mtu wa namna hii, nisikilize, mtu wa namna hii, mtu wa namna hii, ile kumheshimu Mungu kwa kuitakasa siku ya Bwana, ile tu kuja ibadani namna hiyo ina garantii neema ya Mungu kulinda ulimwengu wake wa roho. Unakuta ni mtu wa kawaida sana, ananuka pombe nini vyovyote, lakini ibadani never miss. Kaangalie maisha yake yako intact. Kumbuka ibada ina mambo mengi ndani yake. Kitu kimoja very very vital kwa ibada, chakula cha Bwana. Saa ya chakula cha Bwana, unaona watu wananyanyuka wanaondoka. Nini? Ni kimada. Kwenye huo kimada utatoka na nini? Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja, akaniambia alionyeshwa watu wako kwenye shimo, na kule kwenye shimo wamemwagiwa oil chafu. Alafu alipomuuliza Mungu nini, Mungu akamwambia wamefungiwa humo, hawatatoka mpaka siku Yesu anarudi. Kwa sababu kila akitaka kuchomoka anateleza anarudi. Ni nini? Ni behavior, ni tabia fulani zisizokubaliana na Mungu, lakini tumezizoea kiasi kwamba huwezi kuacha permanently. Lakini unataka neema ya Mungu ifanye urejesho juu ya kile Mungu alichoamuru, kwa sababu kuna wengine hakijawahi kuzaliwa, kwa hiyo hata ukijui. Kwa sababu wengine ulimwengu wako wa roho ulinajisiwa ukiwa tumboni. Shetani alijua utakapozaliwa na hicho Mungu alichoamuru juu yako utaleta shida, akaupigia huko huko ndani. Piga picha ya maisha yako humu duniani wewe, yani ni kama mtu ambaye hakutakiwa awepo. Kila unachogusa, kila unakoelekea, janga mbele yako. Nimesema ibada ndani yake usisahau kuna chakula cha Bwana, ndani yake usisahau kuna sadaka, ndani yake usisahau kuna kumcha Mungu, kuna kumwadhimisha Mungu. Nilikuwa mahali jana nafundisha hii habari ya maisha ya maombi ya kila siku, kwenda kwa Mungu kama kwenda supermarket. Nimesema unaenda kwa Mungu, ukifika, naomba gari, naomba nyumba. Nani aliyekuambia vitu vya magari vinaombwa kwa Mungu? Utaombaje gari kwa Mungu? Unamreduce Mungu kwenye level ya vyuma, vyuma vya wazungu au matofali na simenti. Ukubwa wa Mungu ni matofali na simenti. Unapoenda kwa Mungu, nenda mwabudu, mwambie wewe ni Mungu mkuu, mwambie wewe ni mwenye uweza, mwambie wewe umeniumba, mwambie wewe ndio unayenilinda, mwambie wewe ni mtetezi wangu, mwambie wewe ni kimbilio langu. Yani hivyo Biblia inasema msifuni, mwabuduni, lihimidini jina lake. Do not go before the Lord with the list of your need. Go and worship God. Seek ye the kingdom of God and his righteousness, and all the rest will fall in place naturally. You don't need to pray for these things, for materials. Huhitaji hiyo. Sio mimi nasema, ni kanuni nasema. Mungu akiabudiwa, Mithali sura ya 8 anasema napita katika njia ya haki ili niwarithishe wale wanipendao. Anasema niwarithishe mali, naam mali, utajiri na heshima viko kwangu. It's about wewe kupita kwenye njia ya haki. Njia ya haki ni ipi? Mathayo 33, 6:33 inasemaje? Utafuteni ufalme wake na haki. Do the right thing and do it the right way. Inaeleweka? Inaeleweka? Ukianza, nisikilize. Ukianza, nisikilize. Mungu wangu namalizia, kweli namalizia. Ukianza kumwabudu Mungu katika sura hiyo, kwa kumaanisha kitakachotokea ni hiki ninachotaka kusema. Vitu ambavyo ulikuwa huamini vinawezekana kwenye maisha yako vinaanza kutokea kiurahisi. Na Daudi anasema nilikuwa mtoto, nimekuwa mzee, sijaona mcha Mungu akiwa muhitaji. You shall never need. Why? It's not because you don't need, because naturally he provides. So when we worship God, he makes the provision. He is omniscient. He is omniprovident. He is omni something else. Nimesema nini? Ibada. Mwisho kabisa, kwa sababu saa hizi itakuwa saa 4 kasoro. Mwisho kabisa, si nimefundisha kila kitu. Kuna ambacho nimesahau? Kimoja tu, kwamba ulimwengu wa roho unaathiriwa na hawa wanaoathiri kwa ishara na kwa nini? Kwa ishara na kwa tamko, au kwa neno na kwa tendo. Anakwambia hutafanikiwa kuliko uzae, labda nife au bora nife. Alafu anavunja kitu pap. Inamaanisha hapo hakuna kuzaa. Lakini kuzaa kukitokea lazima kufa kutokee, kwa sababu kuna kitu kilivunjwa. Na mimi nakwambia kanuni ni rahisi tu. Kwa kuwa alivunja alichovunja, akimaanisha we huzai, we ukizaa yeye amekufa. Rahisi sana, ni lazima yeye afe. Na atakapokufa hajauawa na wewe, ameuawa na kiapo chake. Unaelewa hiyo? Namtoleaga mtoto wangu yuko pale nyuma, mfano miaka 12 alikuwa hapati mtoto. Sasa hii yuko pale, ni mama watoto 4. Alafu akaambiwa na mjomba wake, utazaa wewe, ukizaa labda mimi nife. Tukaanza kumlilia Mungu hapa, kwa sababu damu ya Yesu inabadilisha unajisi uliowekwa kwenye ulimwengu wa roho wa mtu na kusafisha na kurudisha ulimwengu wa roho intact kama Mungu alivyoumba. Ulipopona mtoto akaconceive, siku anaenda kujifungua, kabla mtoto hajatoka tumboni, mjomba amekatika. Kwa hiyo yeye huyu yuko kwenye uzazi, kule wako kwenye msiba. Ananiambia mbona imetokea vile alivyosema ndivyo inavyokuaga, kwa kuwa ni jambo la kanuni. Kanuni inasemaje? Kanuni na switch iko wapi? Switch iko wapi? Kanuni inasema huu ni umeme na unawaka baada ya mtu kubonyeza switch. Saa hii nikienda kubonyeza switch lazima uzimike. It's a matter of principle. Hallelujah. Sasa nikaambia Vitu vingine jiepusheni. There are things you need to run away from. You need to keep them off the line of your life. There are things you should never allow to come anywhere close to your life. Why? I'll get to that. Mungu anafanya punda aongee kuliko Israeli atamkiwe matamko. Punda anaongea kuliko Israeli atamkiwe tamko la laana. Wewe unatamkiwaje matamko ya laana? Biblia inasema barikini msilaani, barikini msilaani. Bariki usilaani. Anza kujifunza kubariki usilaani. Kwa kadiri unavyobariki wengine hata wasio na faida, ndivyo Mungu anavyokuinulia hata usio kukubariki wewe. Umesikia nilichosema? Wabarikini tu hao. Kuna wengine hawafai chochote, hafai. Lakini Mungu ameshaagiza bariki, usilaani. Kulaani, unalaani. Unalaani wewe. Mungu mwenyewe athubutu kulaani. Wewe unalaani. Wewe uogopi. Hebu siku fulani moyo wako uwe umembariki mtu, hata kama hakujui, aondoke ametamkiwa baraka. Na sikio lake leo limesikia kubarikiwa. Kuna watu hawajawahi kutamkiwa neno jema. Unamwangalia mtu unamwambia, kwa kweli ninaona we ni mtu mkuu, ninaona we ni mtu wa maana. Kwani sio wa maana? Ninaona we ni mtu mkuu, ninaona we ni mtu wa maana na ni mtu wa faida. Mungu na akubariki kwa jina la Yesu, ubarikiwe, ukawe mkuu wewe. Unapomtamkia hayo maneno yanaumbika ndani yake. Na kujua, ili ujue kwamba watu huwaga wabarikiwi, atakufuata kudadisi, kwa nini ulimwambia hivyo? Kwa sababu watu wamezoea kulaaniwa laaniwa. Haya, mbariki mtu. Chagua mtu yeyote mbariki hapo. Yeyote. Sasa kwenye mazingira kama haya usipofanya si utaonekana mchawi. Chagua mtu yeyote mbariki kwenye hii ibada ya leo. Yeyote, we chagua yeyote. Wangapi amebariki mtu? Nyoosha mkono. Wangapi amebarikiwa na mtu? Nyoosha mkono. Kama ambavyo umebarikiwa na mtu, Bwana naye akakubariki. Kama ambavyo umebariki mtu, Bwana naye akubariki kwa jina la Yesu aliye hai. Shughulika na ulimwengu wako wa roho kwa jina la Yesu aliye hai. Hakikisha ulimwengu wako wa roho umebeba mema ya Mungu kwa ajili yako. Ili Mungu atukuzwe kwenye maisha yako, ni lazima maisha yako haya ya nje yabebe mema ya Mungu. Hakuna mema ya Mungu yatakuja huku kama hayajatangulia rohoni. Hapo simeeleweka? Hapo simeeleweka? Nikawaambia at some juncture, ulimwengu wako wa roho utakapokaa sawa, vitu fulani ambavyo ni impossible vinaanza kuwa possible mpaka hukubali kama ni kweli inatokea. Mlinielewa? Ninachosema nini? Vitu visivyowezekana vinaanza kuwa possible mpaka huamini. Kwa nini? Kwa sababu vitu havizalishwi kwa jasho, vinazalishwa kwa damu ya Yesu ndani ya ulimwengu wa roho. Kwa nini hutaniamini? Kwa sababu shetani amekukaririsha kwamba ni wewe utatafuta. Yesu alisema ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Nimesema hakikisha ulimwengu wako wa roho unakaa vizuri. Tumia nguvu kubwa kuweka ulimwengu wako wa roho vizuri. Usitumie nguvu kubwa kutafuta hela, hutazipata. Ukizipata unadhulumiwa. Unajenga nyumba inapotea.
Jenga ulimwengu wa roho. Unaujengaje? Si nilifundisha? Unaujengaje? Si nilifundisha? Nimesema utakatifu, nimesema ibada. Ndani ya ibada kuna chakula cha Bwana, ndani ya ibada kuna sadaka, ndani ya ibada kuna maombi, sio ya kwenda supermarket. Nataka hii, nataka hii, nataka hii. Unamgeuza Mungu shopkeeper wewe? Maombi yawe ni ya kumwadhimisha Mungu. Maombi yawe ni ya kumtukuza Mungu. Maombi yawe ni ya kumhimidi Mungu. Maombi yawe yanayofanana na ya wale wazee 24 na wanne usiku na mchana wanaosema wastahili, wastahili, wastahili heshima, wakitupa taji zao. Fanya namna ile. Unapofanya namna ile, hivi vya vitu yeye atafanya. Unahangaika, unakimbizana na vitu, utakufa umesimama wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwani hamsemi amen? Mna shida gani? Nasema mimi naomba nifupishe hivi vitu, sawa? Bana, unaota ndoto gani? Haijalishi. Itoshe kujua ndoto unayoota inakupa picha ya ndani kwako kumekaaje. Sawa? Jambo la pili, nimesema maisha ya haki na utauwa, maisha ya ibada, lakini kuiwajibisha damu ya Yesu kunabadilisha ulimwengu wako wa roho. Na nikasema kwamba mabadiliko yatakapoanza kutokea, kuna vitu vitakuwa viashiria. Cha kwanza ni ndoto za kusumbua unazoota zitaanza kufifia na kufifia na kufifia, baadaye zitatoweka. Zitaanza ndoto ambazo ukiota zinakupa amani, kwa sababu ndoto lakini inakuachia na amani ya ushindi fulani, hata kama ulikuwa unapigana, ila wewe ndio ulimpiga yule uliokuwa unapigana naye. Hiyo si inakuachia amani? Mbona hamjibu? Itaendelea hivyo, itaendelea hivyo mpaka baadaye aina ya ndoto zako inakuwa ni ndoto za ushindi. Unaombea watu, yani hivyo vitu vitakatifu. Ndoto zinakuwa na substance ya ushindi ndani yake. Lakini itaanza huku huku. Na hivi tunavyoanza kuomba namna hii, ndo mandoto yatachangamka, mabaya, magumu, ya kusumbua na kufadhaisha. Lakini nimesema usichoke, usikate tamaa, usiache. Na jinsi unavyoendelea na hayo maisha, ndio ulimwengu wako wa roho unafanyiwa doctoring, unatibiwa na damu ya Yesu. Ukishapona, maisha yako ya nje yatapona. Lakini unajuaje yamepona? Vitu fulani ambavyo kwako ni vigumu sana vinaanza kuwezekana kwa urahisi sana. Imeeleweka hapo? Haleluya. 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 Jambo la mwisho, usisahau asilimia kubwa ya uovu ulioinua vifungo juu ya nafsi ni uovu wa kiibada. Uovu wa kiibada ndio uovu mgumu kuung'oa kwenye maisha yako, kwa sababu uovu wa kiibada ulimfanya shetani kuwa na haki ya kuwa Mungu, akawa Mungu kwako. Kwa hiyo na yeye anakuwa anabishana kisheria, akienda mbele za Mungu anasema kwa huyu mtu mimi ni Mungu wake. Ushahidi, angalia, alibatizwa kuwa wangu, na jina hili alilirithi la kwangu, na hili jina alipewa kwa ubatizo huu, kwa agano hili, kwa utaratibu huu. Kwani Mungu hivi vitu viko kwenye Biblia? Kwani ni vya kwako? Hapana. Kwa hiyo huyu mtu mwache. Ndio maana kila mara tunapotafuta hatua namna hii tunaanzaga na toba. Imeeleweka? Microphone iko wapi? Mimi nimesimama muda mrefu. Teddy, of course, chukua mic. Anza na toba, alafu wewe pastori fuata. Wakati hao watumishi wanakuelekeza maombi ya kuomba, omba kwa kumaanisha.
Sikia kuitwa na sauti yangu na sauti yako nikasafiwe.
Jikusanye, jikusanye, kusanya moyo wako na akili yako, iweke hapa sasa. Safiwe kwa damu ya
Kuandikwa kwako nimesogea, nimesogea chini pako Bwana, oh, chini pako, oh, unisafi, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, angikwa kwako Bwana, nimesogea, nimesogea mtini pako Bwana, mtini pako, oh, unisafishe, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako Bwana, nioshe, nioshe kwa damu yako, kwa damu yako.
Nyosha mikono yako juu mbele za uwepo wa Roho Mtakatifu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo nimelipokea leo.
Tamka.
Nikatambua ya kwamba yako mambo niliyoyafanya yaliyofanywa na ukoo wangu yakatoa uhalali wa adui kuukamata ulimwengu wangu wa roho. Kwa jina la Yesu Kristo, ninasimama mbele ya madhabahu hii, ninaomba toba. E Bwana, nisamehe Mungu uliye hai juu ya yote niliyoyafanya yakasababisha uhalali wa shetani kukamata na kuharibu ulimwengu wangu wa roho. Katika jina la Yesu ninaomba toba, e Bwana, juu ya ukoo wangu, juu ya familia yangu, pale ambapo walienda kinyume, wakaabudu miungu mingine, wakafanya ibada kwa mizimu, ikatoa uhalali wa mimi kunyang'anywa changu cha rohoni. Katika jina la Yesu naiita damu ya Yesu Kristo ikatakase, ikaoshe, ikasafishe huo uovu uliotoa uhalali wa ulimwengu wangu wa roho na nafsi yangu kukamatwa. Katika jina la Yesu, damu ya Yesu inayonena mema ikachuruzike, ikamwagwe katika misingi ya ukoo wa kwetu iliyoinua uovu ukasababisha nafsi zetu kufanyika kuwa mateka, kufanyika kuwa watumwa. Katika jina la Yesu. Leo hii Bwana, naiita damu ya Yesu, ile damu itakasayo, damu isafishayo, damu ikomboayo, ikanikomboe, ikakomboe maisha yangu ya rohoni, ikakomboe ulimwengu wangu wa rohoni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ibada na matamko na viashiria vilivyofanywa katika maisha yangu vikafunga ulimwengu wangu wa kiroho, leo Bwana nasimama mbele ya madhabahu hii sawa sawa na neno lako ambalo kuhani amelitamka likatimia kwenye maisha yangu, ya kwamba vyote vitabadilishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema damu ya Yesu. Maanisha, sema damu ya Yesu initakase, inioshe, inisafishe, niweze kuwa safi na kustahili kusimama mbele yako katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasimama mbele zako, ninaomba rehema juu ya yale niliyoyafanya mimi mwenyewe. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Yamkini nilifanya dhambi, nilitenda dhambi, dhambi ya kumwaga damu, nilimwaga damu isiyo na hatia. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Mimi peke yangu, maisha yangu peke yangu, nilikutenda dhambi, niliwafanya wengine kuwa katika hali ya ubaya, niliwaingiza wengine kwenye matatizo, niliwafanya wengine katika hali ya unajisi. Mimi peke yangu, mimi peke yangu. Naomba rehema leo, ninaomba rehema leo, ninaomba rehema leo. Bwana Yesu, dhambi niliyoifanya juu ya mwili wangu, dhambi niliyoifanya juu ya mwili wangu mwenyewe, ninaikataa leo na ninatubu leo. Anga likasikie, mbingu ikasikie. Baba, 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 nimekuwa kikwazo mimi peke yangu, mimi peke yangu nimekuwa kikwazo cha watu wengine kuikosa mbingu. Naomba rehema zako, ninaomba rehema zako. Baba, sikia kilio changu mbele ya madhabahu yako, ukafungue maisha yangu, ukanitumie kama chombo, ukafungua maisha yangu, ukanitakase leo, ukanitakase leo, ukanitakase leo kwa yale maovu niliyotenda juu ya nafsi yangu mwenyewe. Baba, ninakusihi usiyakumbuke yote niliyoyafanya mabaya, bali kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema kikanitazame, kikanitazame na kunirehemu na kunifungua na kuondoa uovu unaozuia baraka, na kuondoa uovu uliozuia baraka, uliofunga malango. Baba, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu.
Inua mikono yako yote miwili juu, kila mtu anayeamini katika ibada hii na maombi haya tunayoyafanya. Sema haya maneno machache kwa imani na kwa msisitizo wa ndani. Sema, Mungu wangu, ulilipa gharama, haikuwa rahisi. Ulimtoa mwana na yeye kwa maumivu na kwa wingi wa aibu na fadhaa na mateso makuu alimimina nafsi yake ili kupitia damu yake nipate kupona. Sema, e Bwana, itoe nafsi yangu, itoe taabuni, wavu uliotegwa na nafsi yangu ikaingia humo. E Bwana, uharibu mtego wa mwindaji. Nafsi yangu, nafsi yangu irudi rahani mwake kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ni kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana, ninachotumainia ni damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho wa nafsi yangu. Kila namna ya unajisi, kila namna ya unajisi kwa namna ya kiroho nisiyoujua, Nisiyoweza kuelewa, lakini upo ukiinua mateso, vifungo, magonjwa, hali za umaskini na mahangaiko. Sema damu ya Yesu, safisha, safisha ulimwengu wangu wa roho, safisha. Sema kuanzia leo jicho langu la kiroho lipate kuona uzima katika ulimwengu wangu wa kiroho. Ile mauti na aibu na fedheha iletayo fadhaha katika ulimwengu wa roho ninayoiona kupitia ndoto, sema e Bwana, e Bwana, kupitia damu ya Yesu fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita kwa damu ya Yesu. Weka mikono yako kifuani, nikuombee mara hii tu. Baba mwaminifu, katika jina la Yesu, umeamuru mema yawe fungu letu humu duniani, ili na watu wakitutazama waone kuna tofauti katika sisi, wapate kutofautisha kati ya wana wa Mungu na wasio wa Mungu. Ninakusihi sasa kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Ninakusihi kwa ajili ya damu ya Yesu na ile gharama ya Kalvari. Ninakusihi Bwana, kwa kidole chako mwenyewe, ponya hii nafsi, ponya ulimwengu wa roho, makao ya hii nafsi. Ninaomba fanya urejesho, kila kilichong'olewa humu ndani, kila kilichobomolewa, kila kilichofutwa, kila kilichoondolewa mahali pake, rejesha e Bwana, rejesha Mungu vile vilivyo vigumu, vile visivyowezekana kwetu, kwa msingi wa historia zetu, kwa msingi wa elimu zetu, kwa msingi wa uelewa wetu, kwa msingi wa jina la kwetu, kwa msingi wa hali ya kwetu, Mungu, kupitia damu ya Yesu, vikawe vepesi kwenye maisha ya huyu mtu, vikawe vepesi ili apate kujua mbinguni kuna Bwana atawalaye. Katika jina la Yesu aliye hai, ninaomba wale ambao wamefungwa nafsi zao jangwani, zitoke jangwani e Bwana, katika jina la Yesu. Zilizofungiwa makaburini, zilizofungwa njia panda, zilizofungwa kwenye aibu, kila nafsi iliyotolewa mahali ulipoipanda ikang'olewa hapo na kupandwa penginepo, Mungu ninaomba kwa msaada wa Roho wa rehema na kwa mkono wa damu ya Yesu na malaika wa vita, kila nafsi, kila nafsi, kila nafsi irudishwe rahani mwake katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo inyamazishe madhabahu za mizimu zenye kudai haki juu ya nafsi. Sikia e mizimu, sikia e madhabahu za ukoo, haki na msalaba, haki na damu ya Yesu. Hakuna haki nyingine tena. Haki yetu, haki ya kustawi kwetu, haki ya furaha yetu, haki ya amani yetu, kwa kuwa imeandikwa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Hakuna mizimu iliyopigwa kwa ajili yetu, aliyepigwa ni Yesu. Tamka haya maneno, sema najibariki kwa jina la Yesu, kwa kuwa mimi ni mbarikiwa.
Sema katika wiki hii nikazione baraka mbele zangu, giza lisiwepo, nuru ikaangaze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana, ninaenenda zangu kwa amani katika wiki hii, nikiamini katika ushindi, nikiamini katika kusaidiwa, katika kufurahishwa, maana ni Mungu niwaziaye mema, mabaya hayatakuwa fungu langu kwa damu ya Yesu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana Mungu awabariki, awalinde. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake, awafadhili. Bwana na awainulie uso wake, awape amani. Ikawe hivyo kwenu mwingiapo na mtokapo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuenende kwa amani ya Bwana.